Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuna furaha tena kuwa nanyi katika kipindi chetu kitukufu cha Hayatu Sahaba ridwanullahi alaihim jamian. Tumeona katika kipindi kilichotangulia kuhusu mazazi ya Saidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu na mahaba yake aliyokuwa ameyapata kuwa pamoja na Mtume saa sallam, na kadhalika tukafika katika steji ya kwamba amil huzn, mwaka wa huzni ukawa umefika, mwaka ambao kwamba ulikuwa ni mzito sana, na ni mwaka ambao kwamba Khadija radhiallahu anha alikuwa amekufa na Mtume sallam akawa amebakia bila mke wake ambaye kwamba amekuwa naye Khadija radhiallahu anha, ambao kwamba alikuwa ni mkono wake wa pili. Sayyidina Ali bin Abi Talib akawa pamoja na Mtume sallam. Ilipofika amri na oda kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba mtume wetu sasa aweza kugura kutoka Makka kwenda zake Madina, akamjulisha Saidina Abubakar ibn Siddiq radhiallahu anhu. Ikawa Saidina Abubakar amefurahi sana, furaha ambayo kwamba ilifanya akawa mwenye kulia. Hakika ilikuwa ni furaha kubwa. Aisha binti ya Saidina Abubakar asema, sikumwona babangu kulia kwa furaha kama siku hiyo. Ikawa asuhba kuwa mimi nitakuwa ni companion, yani Saidina Abubakar ahisi kwamba yeye atakuwa ndiye company ya kuwa pamoja na mtume wetu Muhammad sallam katika safari ambao kwamba ni kutokana na darul kufur ila darul iman. Kuna hadithi ambayo kwamba ni ya kutumika sana, utakuta ambao kwamba innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli fahijratuhu ila Allahi wa rasuli waman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha au imra'atan yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi au kama qala sallam. Hadithi hii kwa ufupi maana yake innamal a'malu binniyat, hakika amali ni kwa ile nia ambayo kwamba umeikusudia kuifanya ndani yake. Nia yako ni kitu gani? Je, ni Mwenyezi Mungu? Je, ni watu? Ikiwa kwa sababu Mwenyezi Mungu utapata biidhnillah taala. Ikiwa kwa sababu ya watu, watu watakuzungumza, kisha utakuwa umekosa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Kuna watu walikuwa wakigura kutoka Maka kwenda zao Madina, lakini lengo lao katika kule kugura ilikuwa kule watapata kupata jinsi nyingine za wanawake, wapate kuwaoa kule, kwa sababu imekuwa ile migration imekuwa ni sahali sasa na kufika kule kumekuwa ni rahisi. Kwa hivyo Uislamu unakuja kuifanya ile nia iwe itakuwa ni khalisan liwajhi llahi. Ikiwa wewe ni kugura kutoka Maka kwenda kwa Madina na nia yako ni mzuri, basi nia yako itakuwa ni nzuri ikiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na kwenda kwa utapata nchi ambayo kwamba itakupa facilities za kupata kumwabudu Mwenyezi Mungu sawa sawa, itakuwa nia yako ni hiyo. Lakini ikiwa nia yako ni mambo mengine kama kupata mwanamke kuweza kumpata, basi itakuwa kwa ile nia yako ndio utakwenda utapata kule. Hii ni kuweka sawa ili nia za watu wazibadilishe, wazipeleke katika sehemu nzuri. Hata leo sisi katika kuishi kwetu, hakika la hijrata baada al-fath walakin jihadun wa nia. Baada ya fathu Makka hakuna tena hijra. Hijra kugura kutoka katika dari ya ukafiri, nyumba ya ukafiri kwenda katika dari ya Islam imekoma, lakini kuna ile jihadun, kufanya bidii katika kufanya jambo lile sawa na nia na utakase nia. Mpaka leo hapa ukitia nia yako mzuri kufanya jambo zuri, inshallah katika ile nia yako utapata ajra. Ni kama mimi nikitaka kulala, nala vizuri, nilale vizuri, ili lengo langu ni kuamka usiku kuswali, nitapata zile thawabu za yote tangu kula mpaka iko hadithi hata wa fi bidhi ahadikum sadaqa, mpaka mtu mume akilala na mke wake wakifanya jimaa, pia ndani yake kuna sadaka ndani yake. Mpaka maswahaba wakastajabu, ayati wahid shahawatahu, atakuja mtu afanye shahawa zake kisha iwe ndani kuna thawabu. Angalia hikma ya Mtume sallam katika kumjibu na kumweka sawa ile mtu, akamwambia lau atachukua mashahawa zake zile na matamanio yake atayaweka pahali ambapo kwamba sio, hatopata dhambi. Akasema atapata dhambi. Basi na akiweka pahali ambapo kwamba sawa sawa, ni mume amelala na mke wake na mke amekuwa na mume wake, basi kwa kitendo chao kile watakuwa wampata kheri, wampata thawabu na itakuwa mfanya jambo sawa, na kadhalika huwa wamehifadhi ule mujtama katika kupata usafi na uhalali ndani yake. Na Saidina Ali bin Abi Talib, tukirudi pale tukakuta kwamba ilipokuwa ni am ya kugura, ilikuwa ni kipindi cha kugura, Saidina Abubakar Siddiq pamoja na Mtume sallam wakaamua kugura. Je, Mtume sallam aligura tu bila kufanya logistic na mipangilio? La, haikuwa hivyo, hasha, bali alikuwa ashapanga kila kitu. Na hii pia ni kwetu sisi wanadamu tunaoishi, tuwe na focus, tuwe twapanga mambo, tusiende blindly bila malengo, Tusende bila kukusudia kitu. Angalia Mtume sallam alikuwa ashampanga Sayyidina Ali bin Abi Talib ndiye atakuwa mwenye kulala katika ile sehemu yake ambayo kwamba alikuwa akilala. Makureshi huku wapanga njama, namna gani tutafanya vipi ili sisi tumue Muhammad sallam. Kumbe wao walikuwa wamekaa na wao mpaka katika kikopoti chao, mpaka yasemekana na shetani naye akahudhuria katika kushauriana wafanye jambo gani, mpaka mwisho huko wao wanapanga wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Wao wanafanya makr kupanga hivi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapangua makr zao, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye kuwahifadhi waja wake na khairul makirin. Hakika katika kufikiria wao waliona kwamba wachukue kila kabila, kila barobaro katika matumbo ya Kiarabu, waje wafike mara moja wampige Muhammad sallam. Wakimpiga itakuwa wale Makureshi hawatoweza kirahisi kurevenge na makabila yote, itabidi wasarenda. Malikuwa wakifikiria tukichukua Banu Makhzumi, tukichukua Banu kadhaa bila wengine haitakuwa sahali wakati Makureshi wataweza kuwa atakwa, lakini itakapokuwa wamechukua hapa na pale na makabila yote, basi itakuwa Makureshi wamebanika, hawatoweza ku revenge kirahisi na kiusahali. Basi wakawa wao washapanga hivyo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amemwafikia mtume wetu Muhammad sallam, akawa mwenye kulala pale siku ile ni Ali bin Abi Talib, na akawa amekaa tayari amelala. Wale wakija wakitungulia wakuta kuna mtu alala, wakasema basi Rasulullah yuko, ngojeni ngojeni. Kumbe Mtume sallam alipokuwa ashampanga Ali bin Abi Talib alitoka akawasomea waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsirun, wa hakuona hawakuhisi. Akatoka Mtume akawapita na wao wako pale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yumuhifadhi mja wake na anawahifadhi waumini na anawahifadhi watu ambao katika haki kila siku ila yaum al-qiyama. Inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad, kama inavyotuambia aya, tunawanusuru mpaka siku ya yaum al-qiyama. Ikawa Sayyidina Ali amelala pale, Mtume sallam kule akatoka na Sayyidina Abubakar, wakashapanga wataanza safari yao wakati gani, wakati ambao kwamba watasafiri watakwenda mpaka watakoma pahali gani, nani atakayewaletea chakula, washapanga. Asma bint Abi Bakar, angalia Sayyidina Abubakar sharaf na utukufu, family yake, binti yake Asma ndiye ambaye kwamba alikuwa akichukua chakula akifunga kwenye kanda namna hii, dhatu nitaqaini, mpaka aitwa vile. Alikibeba kile chakula alikiweza kumpelekea babake na Mtume sallam wako pahali fulani, na alikienda wakati wa usiku, wakati hajulikani kirahisi. Na baada hapo ashapangwa, baada ya kupita yeye kuna mbuzi na wanyama wapita ili kufita ile athari. Makureshi hata wakiwatafuta hawataweza kupata ile athari. Angalia, yataka mtu apange. Wakawashapanga na dalili na mtu ambaye kwamba ataweza kuwaonyesha ndia waweze kubadilisha ile ndia kirahisi. Washapanga, hawakwenda blind. Mtume wetu Muhammad sallam akapata dalili ambapo kwamba atawaonyesha njia ambapo kwamba haitakuwa ni rahisi kwa wale Makureshi kuwafikia. Wakaenda, walillahi alhamdu wal minna, mpaka wakafika pale, na ikawa ndio kama tulivyoeleza na ndivyo inavyoeleza tarehe daima na abada. Sayyidina Ali bin Abi Talib akiwa amelala pale, mara wale jamaa wakija wakimshika wataka kumuua namna ile, wakakuta si Muhammad sallallahu alaihi wasallam bali ni Ali bin Abi Talib. Wakastaajabu, wakaanza kumtafuta, ankwenda wapi, ameondoka saa ngapi? Maswala mengi yakaanza kuwazunguka na wasiwasi ukaanza kuwaingia, tulikuwa naye mkononi, leo ashatutoka, tutampata wapi? Tumtafute wapi? Hata hawakushughulika kumwangalia Ali bin Abi Talib, wakamwata Sayyidina Ali. Lakini moja katika mipango na malengo alikuwa Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu alikuwa ameacha pale, kulikuwa kuna amana za watu. Amana za watu zilikuwa bado ziko mikononi mwa mtume wetu sallam. Mtume wetu alikijulikana kwa Al-Amin, mwaminifu. Watu walikimwachia yeye amana kabla ya Uislamu na baada ya Uislamu, bwana keti nazo nini, ni mwaminifu. Hata alikuwa akiitwa Al-Amin, na ndio utakuta As-Sadiqul Amin katika sifa zake. Sasa ikawa zile amana ili warudishiwe wale ambao kwamba ni wenyewe. Mtume wetu Muhammad sallam agura atoka zake Maka aenda zake Madina, zile amana zifikishwe kwa wenyewe. Nani mwenye kuzifikisha? Angalia, ashapanga ni Saidina Ali bin Abi Talib. Ndio Saidina Ali akakaa na hakugura wakati ule ule, akatekeleza ule wajibu. Yasemekana aligura katika tarehe, inasema moja katika riwaya aligura baada ya siku 3, na inasemekana kwamba katika kugura kwake aligura akiwa pamoja, akiwa peke yake, Riwaya nyingine inasema alisafiri peke yake mchana, na riwaya nyingine inasema alisafiri peke yake akiwa usiku, na kuna riwaya nyingine inasema alisafiri pamoja na baadhi ya familia wakiwemo wanawake, yeye ndiye mwenye kuwahami na kuwa na wao pamoja. Wakatoka mpaka wakafika Quba. Wakifika Quba, hapo Quba kama tunavyojua ni nje ya Madina kidogo, ingawa leo imeshakuwa ni pale pale ndani ya Madina. Wakifika Quba wakakaa pale, Mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi akakutana na Ali bin Abi Talib Quba pale, akaweko naye kwa siku mbili. Alikataa Ali bin Abi Talib baada ya ile safari kwenda immediately, kwenda pale pale fauran kuingia Madina Munawwar, akaona akae pale kwa siku mbili, na Mtume wetu Muhammad sallam akakaa naye kwa siku mbili, kisha ndio akaingia pamoja Madina, na ikawa ndio marhala ya kuishi Madina pamoja na Mtume sallam. Na hapo ndio Sayyidina Ali pia vile vile baada ya muda si mrefu Mtume sallam akamsahilishia, ikawa yeye ndiye mwenye kumoa Fatima Zahra, Fatima binti Rasul sallam. Waliwahi kwenda watu kadhaa kumtaka Fatima, lakini lihikmatin ilahia baligha, ambapo kwamba aijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila anayekuja Mtume sallam alikuwa akisema la, Mtume sallam alikuwa akisema la. Kisha ilipofika Sayyidina Ali akawa ndiye mwenye kupokea, na ikawa ndoa ya Fatima na Ali ndio Mwenyezi Mungu akajalia ikawa yenye kutangamana, na Mtume sallam akafurahikia akaibarikia ndoa kama hiyo. Sayyidina Ali bin Abi Talib na marhala yake katika kuishi Madina na marhala yake ambayo kwamba na makazi aliyoweza kuyafanya ndani ya Madina. Hayo ni mazungumzo ambayo kwamba ni muhimu sana. Hakika Sayyidina Ali mchango wake katika dini ni mkubwa sana na kazi aliyoifanya ni mkubwa sana, lakini kuna jambo kubwa sana lilikuwa linatokea Madina wakati kama huu. Ni jambo gani lilikuwa linatokea? Kulikuwa na wakati wa kufanya muakha, brotherhood, undugu, undugu ambao kwamba lam ya'rifhu tarikh. Madina katika kazi alizozifanya Mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi katika kujenga misikiti ndio kazi ya kwanza. Kazi nyingine ilikuwa ni katika kufanya undugu. Akawa mtu ambaye kwamba anatoka Maka muhajir akija Madina, na mtu ambaye kwamba ni ndugu wa wale Ansar anafanya ni ndugu, ili wa huku na huku watangamane, uwe ni undugu ambao kwamba wa kujenga undugu na kuwa pamoja. Sasa Mtume wetu Muhammad sallam akasema kwamba ewe Ali, anta akhi fi dunya wal akhirah. Watu walipokuwa wataguana ndugu mwingine na mwingine, lakini wewe na kuchagua wewe ndiye ndugu wangu, ndugu yangu mimi fi dunya wa fil akhirah. Angalia sharaf na utukufu na position na rank ambayo kwamba alipata Sayyidina Ali bin Abi Talib kutokana kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aambiwa anta akhi fi dunya wa laysa fi dunya peke yake, fi dunya wa fil akhirah. Maneno matamu, maneno kutoka kwa Sayyidul Khalq wal Alamin. Hakika ilikuwa ni sharaf kubwa aliyoipata Sayyidina Ali kwamba ni ndugu yake mtume wetu Muhammad sallam katika hiyo fatra ya muakha. Insha Allah Mwenyezi Mungu amwafikie Sayyidina Ali, kazi yake aliyoifanya iwe itakuwa katika mawazin hasanatu yawm alqiyama. Wassalamu alaikum, tutakutana katika halaka nyingine. Wabillahi tawfik.